Kuzinduliwa kwa miradi tofauti katika maeneo bunge ya Mukurweini, Othaya, Tetu na Nyeri mjini kulisheheni siku ya tatu ya ziara ya Rais William Ruto Mlima Kenya, ziara ambayo ilijawa na siasa za handisheki na matakwa ya jinsi mazungumzo yatakavyofanyika. Rais William Ruto kwa mara ya kwanza akitoa matakwa yake kwa kinara wa Azimio Raila Odinga anayotarajia yazingatiwe kabla ya mazungumzo kuanza.
Kwa sababu mumekubali mambo ya handshake, mumewachana nayo. Mimi jambo la pili nataka niwaambie pia tukubaliane mambo ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu maisha, biashara ya watu pia, na hiyo tukubaliane tukomeshe katika taifa letu la Kenya. If we agree on those two, that there is no handshake and there is no violence, then we can proceed as a country, we can discuss the rest of the things. Tunakubaliana jameni?
We want Kimani Ichung'wah at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country.
Condition number one wajiandikishe ni kwamba hakuna infrastructure itachomwa tena na barabara haitachomwa matires kwa sababu hatuna pesa ya wananchi kuwaste.
Kikao cha kamati hiyo ya mazungumzo ambacho kimeratibiwa Jumatano saa 5:30, serikali inasema kitafanyika tu kama wanaazimio watafika mezani bila matakwa magumu na usaliti wa chini kwa chini.
Nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida.
Hii watu wamekataa handshake, wamekataa maandamano, wao watu wanataka amani.
Mazungumzo haya yakionekana kuwatia kiwewe viongozi kutoka Mlima Kenya.
Hii maneno ya mazungumzo mimi kwa roho yangu hata sitaki. Mimi hata ningesema tuachane na mazungumzo. Mnataka dialogue. Ati hii mazungumzo mnataka mkate nusu.
Hiyo maneno ya handshake hii watu hawataki. Ama mnataka? Yeah? Unajua huyu mtu rais alikuwa amenyamaza, ameanza kuona kama yeye ni mtu ya ile saizi amezoea.
Misimamo ya leo ikijiri saa chache baada ya mkao wa viongozi wa Mlima Kenya na Rais William Ruto Jumapili alasiri, ambako viongozi walimzungumzia rais kuhusu woga walionao na mazungumzo hayo, pia wakipata fursa ya kumwomba rais kuafikia ahadi alizowapa wakazi wa Mlima Kenya wakati wa kampeni.
Walikuja wakaletea fujo Moi, Moi akawapatia cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki, wakaenda na nusu mkate. Wakakuja wakazungusha Uhuru, wakaenda na handshake. Hii serikali ya mahasla hii iko hiyo maneno kweli? Hii ya mahasla hakuna handshake, hakuna nusu mkate. Mtu ya kitendawili kazi ambayo tumebakisha ni kuweka yeye kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Hakuna kazi nyingine imebaki.
Mimi na Mheshimiwa Wainaina wa Othaya tulienda mpaka kule Aberdare juu, tumefanya pre-feasibility study, tumepeleka ile kule kwa National Irrigation Board. Tunakuomba Your Excellency, weka hiyo mega dam ya Gura katika priority list ya zile damu zako 100.
Rais anatarajiwa kuongoza kikao cha baraza la mawaziri hiyo kesho kabla ya kuzindua kiwanda cha kisasa cha KCC eneo la Kiganjo pamoja na kufanya kikao cha pili na viongozi wa Mlima Kenya. Kwa siku ya tatu mtawalia, Rais William Ruto amehakikishia asilimia 47 ya serikali yake kwamba haitoguswa na matokeo ya mazungumzo ya maridhiano ambayo yanatarajiwa kuanza Jumatano hii. Kamau Mwangi, K24, kutoka kaunti ya Nyeri.